Let's have a look at a post shared out today by former Chief Justice Willy Mutunga. The post is going to inform the basis of our analysis right now. Dr. Willy M. Mutunga, we are hearing that some of our police officers in the advanced team in Haiti have been killed. I am asking the IGP and CS Internal Security to answer my question. If true, the families involved should not keep quiet about the tragedy. That's Willy Mutunga's post a few hours ago. I want us to put that into perspective for Kenyans to understand what's going on behind the scenes pertaining to this whole issue of Haiti. If you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe in order not to miss our next analysis. Let's proceed. We've been told and even heard of a police officer who died in US. In fact, even this night, Citizen carried that story in their primetime news. And that police officer from Kisii was en route to Haiti. So it's coming out very clearly that Ruto's government had already dispatched some of Kenya's police officers to Haiti. And that goes contrary to a court order that stopped deployment of Kenya police officers to Haiti. That only means Ruto is not obeying court orders. That's something coming out very, very clearly. So you are just seeing how desperate Ruto is to please the West, because this whole thing of Kenyan police officers being sent to Haiti, we all know it's the West pushing William Ruto to take our troops to Haiti. But it's also very ironical at the same time that the same US pushing William Ruto to take Kenyan police officers to Haiti, the US rejected a request by some top Haitian government officials for it to send its special forces to Haiti. So US does not want to send its troops to Haiti, but it wants Kenya to send its troops to Haiti. And William Ruto is willing to send Kenyan troops to Haiti. Sometimes, if you look on how Ruto is behaving, it reinforces this notion that is actually true. He never won 2022 presidential election. He seems to be very obedient and very loyal to the Western superpowers. Very loyal. Already as we talk, the US Congress has stopped Biden's government from releasing funds for Haiti. They want more explanations. But you are seeing William Ruto already, he's wasting taxpayers' money. Secretly sending Kenyan troops to Haiti. So I honestly believe that Ruto is getting it completely wrong. And it's better for Kenyans to realize this before it's late. Ruto is giving Kenyans a raw deal. He's serving the interests of outsiders. And just as I've been saying here, it's now not Kenya Kwanza, but Haiti Kwanza. That's exactly what is coming out very, very clearly. And also, we saw Bomet Governor Barchok today, after being heckled In Bomet County, he challenged those who organized goons to heckle him to go fight in Haiti. So again, we are seeing that even William Ruto's close allies, they don't approve of Kenyan police officers being sent to Haiti. But they are not just brave enough and courageous enough to tell William Ruto, "Mr. President, you are not doing the right thing." So all in all, William Ruto is going against the wishes of a majority of Kenyans. And now back to Dr. Willy Mutunga. Willy Mutunga was the Chief Justice a few years ago. Willy Mutunga was part of those who denied Kenyans their presidential choice. We all remember what happened in 2013. The same Willy Mutunga now crying foul was part of that team that denied Kenyans the candidate they did elect. So I just don't understand what's wrong with Kenyans sometimes. If you are in office, you are not doing the right thing. Upon leaving the office, you start crying foul. These are the hypocrites who are doing this country a great disservice. Let me stop it there, ladies and gentlemen. If you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. The post by Willy Mutunga, in my honest opinion, confirms that already there are Kenyan troops who have been sent to Haiti. That goes contrary to a court order that stopped Kenyan police officers being deployed to Haiti. So Ruto is not upholding the rule of law. Let's meet in our next analysis.
And kwa majina mi naitwa Ronald Ng'eny kutoka sehemu za Konoin and Bomet County. Jana Rais Ruto alikuwa Kericho, akatembea Kericho, akaenda Sigowet, akaenda Belgut, TTC, akaenda uwanja wa ndege, baadaye akaenda Londiani. Kile kitu cha kushangaa ni kwamba gavana wao wa Kericho Dr. Mutai hakuna nafasi alipata kuongea hata kidogo, kwa sababu ya raia. Raia walimshambulia sana yeye mwenyewe, mpaka Ruto ikabidi rais wa Kenya yeye mwenyewe kuchukua program pale alikuwa anatakana, pale alikuwa anatembelea, badala ya gavana mwenyewe alikuwa anatakana, gavana mwenyewe alikuwa anatakana awe akiintroduce watu, lakini baadaye alinyang'anywa microphone. Ruto mwenyewe akawa akachukua program pale popote alitembelea. Yale yote ninawajua kutoka kwa Mutai. Yeye Mutai mwenyewe alipigania kiti cha ugavana akasaidiwa na raia, lakini sio haja hiyo. Ile vita ninajua ndani ya Kipsigis ni kwamba every now and then Kipsigis, wakati mmoja tulikuwa na Dr. Taita Towett, tukawa na Profesa Ng'eno, tukawa na Kipkalya Kones. Hao wote wamekuwa wakiangushwa na viongozi kutoka North Rift. Mutai mwenyewe vile ninavyojua hakukuwa na nguvu ya kutosha ya kutoa Keter, na ni nguvu za viongozi kutoka sehemu zile zingine ya North Rift huwa hawataki Mkipsigis apate nguvu ya kutosha, lakini hiyo sio hoja. Dr. Mutai mwenyewe amekuwa akiongea promises ile yeye haelewi. Hata kuna siku moja alikuwa kwa mkutano Kericho, badala ya kuongea maneno ya kaunti ya Kericho anaanza kuongea juu ya Raila. Mpaka kuna wakati alitaja eti Raila ni kama shetani. Ninadhani hiyo ndiye imegeukia Dr. Mutai, kwa sababu ninavyojua ndani ya roho yangu, anytime mtu akuse Raila kisiasa ataisha. Sasa Mutai anatakana ajihadhari, yeye ni one term governor. Kitu ile Mbaya zaidi, Mutai badala ya kuongea juu ya mashine ya kuchuna chai, yeye mwenyewe akakimya. Kwa sasa zamani tulikuwa tukiuza maziwa ndani ya estate, wafanyikazi wetu walikuwa wanachuna chai. Matatu ilikuwa ikifanya matatu kutoka Kericho kwenda Kapsongoi mpaka Chebanga, siku hizi hakuna. Hiyo inamaanisha ya kwamba Dr. Mutai yeye mwenyewe haelewi ni nini inaendelea. Shauri yake yeye abebe mizigo yake, alikonga Raila na yeye abebe mizigo yake. Sisi kama Wakipsigis tuko ready kufanya kazi kama Wakipsigis, na maneno hayo yote akina Murkomen vile wanapanga uongozi baada ya Ruto, hiyo ni kuota ndoto. Wakipsigis wenyewe watajitafutia pale pa kuenda, itakuwa negotiation. The Kipsigis watanegotiate na mtu ambaye watapea uongozi Kipsigis waende karibu na urais.